Na hii ni Stein TV na mimi ni Raji Classic. Behind the camera yuko Prix Mafoto. Tuko hapa Juliana, tumekuja kukutana na baadhi ya wajasiriamali ambao wamekusanyana hapa, lengo kuonyesha kile ambacho wao wanakifanya, kuwahimiza pia watu ambao pia wameshindwa kufanya na waweze kufanya. Tutazungumza na baadhi ya wajasiriamali ambao wako hapa, tujue lengo la kukusanyana hapa. Je, lengo ni nini? Mimi ni Raji Classic, tuzungumze na wao. Yes, kama nilivyokuambia tuko hapa Juliana tukiongea na wajasiriamali ambao wako hapa kuonyesha bidhaa zao. Na tuko na mjasiriamali mmoja wapo kama unavyomuona amepoa kweli kweli yani. Mambo vipi?
Fresh kabisa.
Fresh kabisa.
Kama kawaida.
Mambo yanaenda vizuri.
Mungu anasaidia.
Tuambie kwanza unaitwa nani?
Mimi naitwa Jeriv.
Jerivu.
Yeah, Jeriv.
Jerivu. Hivi ni vitu gani?
Hii ni Jeriv Craft.
Okay.
Craft ni vitu ambavyo mtu anatengeneza kwa kutumia mikono. Kama unavyoona hapa, hivi vitu vyote nimevitengeneza mwenyewe kwa kutumia mikono yangu. Na rangi pia nimepaka mwenyewe. Na kila unachokiona hapa kina kazi yake. Ni storage na decoration products.
Okay, tuonyeshe kimoja kimoja na matumizi yake.
Hii ni phone holder.
Waonyeshe watazamaji waone vizuri.
Phone holder inatumikia kwenye simu kama ukiwa unaangalia movie au ukiwa unajisnap, ukiwa una charge simu hutaki simu yako iharibike nini, kwa hiyo unatumia hii phone holder.
Okay.
Bei rahisi kabisa, unaipata kwa shilingi 10,000 tu.
10,000.
Ya 10,000 unakipata hiki hapa. Hiki hapa ni jewelry box. Jewelry, unajua dada au hata wakaka wengine wanakuwa na kacha, cheni kama hiyo ulovaa, vitu visipotee unakuwa unaviweka sehemu moja. Kwa hiyo ndio hii kazi yake. Kuna hiki na hiki hapa hiki. Hiki kina slide pia hiki. Zote ni kazi moja.
Okay.
Hizi hapa zinatumika for storage. Unaweza ukahifadhia kitu kama miswaki, damswaki, kalamu mashuleni. Ya, kwa hiyo ni wewe mwenyewe.
Sehemu moja ni wewe mwenyewe.
Ni wewe mwenyewe utaamua ufanyie kazi gani. Mimi natengeneza na hizi product zangu zinakuwa na multiple uses, kwamba unaweza ukatumia kwa kazi tofauti tofauti.
Okay. Na hiki hapa hiki hujasema kazi yake.
Hiki hapa, hiki pia ni hivyo hivyo storage.
Okay.
Unaweza ukaweka kwenye ukuta kama utataka nikubandikie kwenye ukuta kama decoration, au kama utataka kuweka ofisini uweke kalamu zako, au kama unataka ukiweke saluni uweke makeup zako, yani whatever, kitu chochote kinachoweza kuingia humo ndani kinaingia.
Kingine ambacho hujakisema?
Hii it's a fruit basket. Ni basket. Kwa use pia ni kama nilivyokuambia multiple uses. Unaweza ukaweka matunda, unaweza ukaweka mezani ukaonekea funguo, remote, wewe unachoamua mwenyewe.
Okay.
Ya, you also have art.
Okay. Na
Hii ni art yani hiki nimeidesign pia, ni kama picha ya mtu ana smile hivi, macho, mdomo. Hizi ni beds hizi pia natengeneza sana hizi ya hizi kacha kacha.
hizi kacha hizi.
Kwa hiyo hizi beds nacheza nazo pia na design vitu tofauti tofauti kama hii ukutani, kama kwenye duka au nini, unakuwa unawekea products zako, au kama utaweka ua, ya unaona.
Ya, naona. Kuna wengi wanaweka nani ya perfume nini.
Ya. Watu wengi wanaweka perfume nini, chochote kinachoweza kukaa kwenye ukuta. Unaweza ukachora mwenyewe, yani ukadesign unachokitaka ukakichora, alafu mimi nikakudesignia kama wewe ulivyotaka huko.
Na hii
Hizi hapa hizi ni za decoration tu, hizi zinakaa kwenye ukuta.
za kwenye ukuta.
Ya, unaweka kwenye wall. Ya, maneno tofauti tofauti, tutegemea unataka maneno gani.
Ya, nimeona.
Ila hizi pia tunakuprintia ukitaka.
Mpenzi mtazamaji, ukiviona hivi vitu vimekaa mezani unaweza ukasema kwamba kazi yake kazi gani, usijue hiyo kazi yake. Lakini kuna kitu kimoja ambacho nimekimaki, hii ni nzuri sana kwa sababu watu wengi sana wanahangaika kuchaji simu, kuangalia movie, kushikashika. Inawezekana upo nyumbani hauna TV, hauna nini, ukatumia hichi kidude kwa ajili ya kuweka simu yako, kwa kuchaji, kwa kuangalia movie. Na huu ujuzi uliupata wapi?
Vingi hapa nimetumia akili mwenyewe. Nilianza kufanya hivi vitu kipindi cha corona. Nilikuwa nafanyaga business nyingine, lakini kile kipindi nilipotezaga kwenye kuagiza mizigo nje nini. Kwa hiyo nikakaa nikafikiria nifanye nini ambacho kitanisaidia. Ndio hiki kitu nilianza na hii phone holder, ndio ilikuwa product yangu ya kwanza. Hivi vingine vimekuja on the way, utategemea na mteja anataka nini. Kwa hiyo unaweza ukaja kwangu ukanichorea nataka kitu kiwe hivi hivi hivi, unanidescribia nataka kiwe hivi, mimi nika kidesign kama unavyotaka.
Okay.
Kwa vingi vimekuja kutokana na mahitaji ya wateja wangu.
Kwa hiyo wewe hujafundishwa na mtu, ni wewe mwenyewe.
Hapana, hii hamna.
Ujuzi ambao umepewa na Mwenyezi Mungu.
Namshukuru Mungu kwamba sijafundishwa na mtu, yani sijaenda shule, sijui kusoma nini. Ni mimi mwenyewe tu akili yangu nikifikiria kwamba nikifanya hivi kitatokea kitu fulani, ndo nikafanya.
Sasa kuna watu ambao wana ujuzi kama huu uliokuwa nao ama waliozaliwa nao tofauti na hii kutengeneza hivi. Wao wanashindwa kuutumia ujuzi wao. Unawaambia nini? Kwa sababu wamekata tamaa.
Kikubwa usikate tamaa. Kama unapenda kitu, fanya kweli. Amini kwamba unaweza ukifanya. Ukiamini kutoka moyoni na ukifanya kutoka moyoni, lazima utafanikiwa. Kama unakipenda kitu, fanya. Usiforce.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo huu haujaanza na mtaji wa shilingi ngapi wala ni wewe mwenyewe kwamba vitu hivi, ama ulianza na mtaji wa shilingi ngapi kutafuta hivi material kama
Exactly siwezi kusema nilianza na mtaji wa shilingi ngapi kwa sababu nilivyoanza nilikuwa nimeanza na vitu vichache sana. Sikumbuki exactly ilikuwa shilingi ngapi, lakini nilianza tu na hiyo product ya simu, nikatengeneza nyingi za simu. Nilivyoona mapokezi ya watu yalikuwa mazuri, ndo nikabidi nikaona kwamba kumbe naweza nikatengeneza hivi vitu na vikakubalika. Naweza nika design, na designer unajua nafikiria sana, nakaa chini nafikiria sana nifanye kitu gani ambacho kitaleta manufaa kwa watu wengine na kwangu mwenyewe. Kwa hiyo nilivyofikiria ndo nika come out na hizi idea. Kwa kila siku kama hii nimefikiria juzi tu kwamba inafanya hivi. Mtu anaweza kusema kinapinda kikatiki, hii ni mbao. Lakini inapinda. Tofauti na hii mtu akiangalia hii inapinda lakini iko still.
hapo pia ni decoration, inaweza kuweka ndani nyumba ikapendezesha.
Yeah, ni decoration na storage.
Kuna vijana wengi wanalalamika kwamba hela hamna, ajira hakuna. Unadhani ugumu wa maisha unasababishwa na uzembe binafsi ama na serikali?
Siwezi nikailaumu serikali sababu ni mtu mwenyewe unajua.
Ina maana kwa hiyo ni uzembe binafsi.
Maisha sio kwamba ni marahisi sana na sio magumu sana, lakini utakipata kitu ukikitafuta kitu, ukihangaikia kitu lazima utakipata. Huwezi kuwa unasema kwamba serikali alafu umekaa nyumbani ufanye kitu. Kwa kama unajituma, hata kama hutapata leo lakini kesho utapata, tofauti na yule ambaye hajitumi. Kwa mimi naamini kwamba ni mtu mwenyewe maamuzi yake. Kama umeamua kweli kutafuta na unataka kuishi maisha tofauti na unayoishi, lazima utajituma na utafikia malengo yako.
Changamoto gani kubwa ambayo unaipitia kiasi kwamba muda mwingine unakata tamaa, unakaa mwenyewe unawaza?
Kukata tamaa sijawahi kwanza.
Yes.
Ya, ila changamoto ninayoipitia ni kwamba watu wengi wa kawaida wa Tanzania wenzangu hawaelewi hivi vitu. Wachache sana ambao wanaelewa. Unakuta labda mtu awe Mnyamwezi au mtu awe labda ambaye ana utandawazi mkubwa niseme kwamba anajua hivi vitu vinatumika nini. Hata ukimuelezea ni watu wachache ambao wanakubaliana na hicho kitu. Lakini kwa wenzetu labda wazungu nini, watalii wanakuwa wanapenda sana hivi vitu tofauti na sisi wenyewe. Lakini hiki kitu mimi naamini kwamba hata mtu mwingine wa kawaida wa nyumbani, hata hiki, hata muuza vitumbua anaweza kanunua, unaika kama kitambaa, unaika vitu vyako, una display, biashara yako inakuwa nzuri. Kwa hiyo hii haijalishi kwamba ni ya watu wa aina fulani tu, ni ya watu wote, lakini tu watu wenyewe kukubaliana kwamba hiki kitu kweli kinaweza. Yeah man, kwa hiyo kila kitu kinawezekana bro.
Kuna wanachuo ambao mara nyingi wanategemea elimu kwamba mimi nina elimu siwezi kufanya kitu ambacho unachokifanya wewe. Inawezekana ukampa mchongo, bwana kuna hiki, akwambia mimi sifanyi hicho kitu, mimi siwezi kufanya hicho kitu. Umeelewa eh? Anaamini elimu yake ndio kila kitu, lakini elimu yake ameshindwa kuibadilisha kuwa pesa. Unawaambia nini?
Mimi nachowaambia ni kwamba mimi mwenyewe pia nimesoma bro, nimemaliza chuo na degree yangu umeona, lakini nafanya hivi. Mtu anaweza kaona kama nachezea vijiti, lakini tu ni kwamba mimi mwenyewe najua kile ambacho nakifanya na ile elimu ambayo nilipata shule, kuna vitu bado na apply pia hapa hapa. Of course hawezi ukanyosha kitu kimenyoka hivi. Kuna muda natumia mahesabu, nimesoma hesabu, kuna muda natumia hesabu, umeme natengenezaga hadi lampshade zile, kuna muda naunga mwenyewe umeme mimi. Kwa ile elimu niliyoipata shule naiunganisha na elimu yangu mwenyewe mtaani, natengeneza kitu kikubwa zaidi. Usitegemee tu shule, jiongeze. Yeah man.
Usitegemee shule, jiongeze. Wanakwambia hivi, maisha yanahitaji elimu, maisha yanahitaji nidhamu. Malengo yako ni yapi?
Mimi namuomba Mwenyezi Mungu sana. Malengo yangu ni kuwasaidia vijana wengine, kuwafundisha watu wengine, na ikiwezekana hata nikija kuwa na kiwanda, maana naamini kwamba hivi vitu vinahitajika kwa watu wote. Sawa, kwa kama nitakuja kuwa na kiwanda sehemu na nikawafundisha na watu wengine, nikawasaidia nao kupata kipato, tunaweza kuuza hivi vitu kwa watu mbalimbali, kwa sababu sio watu tu hapa mkono ambao wanahitaji, kuna watu kwa nchi za nje, kuna watu mikoa mingine wanahitaji vitu kama hivi hawajavipata maana havipo. Kwa hiyo mimi malengo yangu ni kwamba nikuze hiki kitu tunachokifanya kiwe kwa ukubwa zaidi, ili kiwafikie watu wengi zaidi baadaye.
Mbali na ujuzi ambao unao Mwenyezi Mungu akakupatia, hujausomea, hujafanyia chochote, hajakufundisha mtu yoyote, ni kitu gani kingine ambacho unacho cha ziada?
Mimi na deal sana na kazi za mikono. Ya, na deal na hizi ni mbao ndogo ndogo. Sasa hivi na deal na mbao kubwa kabisa pia, kwa hiyo kutengeneza viti, sijui meza, vitu vya mbao vile na deal navyo, na pia na shona accessories, culture, nafuma kofia. Sijabeba vitu vyote hapa, lakini pia nafuma kofia, nafuma vinguo kwa kutumia uzi. Kwa hiyo na use uzi, natumia hizi beads, shanga, na pia natumia mbao. Kazi zote za mikono nazifanya bro.
Kuna vijana kama wewe, umeona, wanakopa lakini wanaenda kufanya vitu ambavyo yani sio malengo. Unajua mtu anakopa tu for nothing.
Anakopa tu, hana chochote cha kufanyia. Lakini unawaambia nini watu ambao wanapenda kukopa na hali ya kuwa wana uwezo wa kufanya kitu, kufungua biashara?
Kukopa sio shida. Kuna muda mtu unakuwa huna unahitaji kukopa, lakini je, unakopa kwa malengo gani? Point ni malengo. Kwa hiyo mimi mwenyewe pia nishawahi kukopa, nilikuwa na shida na mtaji, nifanye kitu fulani, na oda nikakopa mtu, lakini ukikopa fanya basi kitu ambacho kitakusaidia kurudishia ile hela ya watu na wewe ukapata faida yako ukaendelea na maisha yako mengine. So unakopa afu unapotea. Anatoka ukope, lakini wewe una malengo kwamba nataka nifanye kitu fulani, nikishalipa hela yake nabakiwa na hela yangu nafanya kitu changu. Ndio hivyo.
Unaambia nini vijana ambao wanapoteza muda kwenye mitandao ya kijamii kutwa kucha, wapo kwenye mitandao ya kijamii na ukiangalia wana uwezo wa kufanya kitu?
Inabidi tuamke vijana wenzangu, tuamke, tuchangamke, fursa zipo, tujichanganye, afu jiamini mwenyewe, napenda kile kitu ambacho nakifanya. Amini kwamba itakuwa, muamini Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atakusaidia.
Wakumbushe jina.
Kwa jina naitwa Jeriv.
Jeriv bwana, niko na Jeriv. Jeriv ana uwezo mkubwa sana kiukweli yani. Yaani sio kama namlemba, hapana. Sio kama nampa maneno matamu, hapana. Jeriv ni mtu ambaye ana uwezo mkubwa kutengeneza vitu ambavyo vinaweza vikakupendezeshea pia nyumba yako kwa design tofauti tofauti. Cha kwanza nimekuonyesha simu. Usihangaike kushikashika simu usiku kuangalia kuishika ukaumia mikono. Hiki hapa amekutengenezea Jeriv. Lakini pia amekutengenezea vitu vya kuwekea nyanya, chochote kile ambacho kinahusiana labda kitu kidogo kidogo unahisi kitapotea, lakini Jeriv ana uwezo wa kutengenezea. Lakini pia mbali na hivi, ana uwezo wa kutengenezea viti ambavyo vya kisasa vizuri, vya mbao, vya kudizainiwa, vyenye muonekano mzuri. Kama unamtaka ufanye naye biashara, kazi, basi mtandao wake wa kijamii ameitaja hapo. Hebu kumbushe tena
Jeriv Craft, Instagram Jeriv Craft, TikTok Jeriv Craft. Hiyo hiyo yani Jeriv Craft.
neno lako la mwisho.
Karibuni sana na tusapotiane Watanzania wenyewe kwa wenyewe, tusubiri kwamba watu wengine huko ndo waje kutusupport, wakati sisi wenyewe tunaweza tukasaidiana na tukavuka katika hatua nyingine. Kwa yeyote ambaye anahitaji msaada, wanataka kujifunza, wanataka chochote kuhusiana na biashara yangu, anitafute, mimi niko tayari na nitamuelekeza.
Yes, amekutajia mitandao ya kijamii ambayo yanapatikana. Kwa hiyo kama unahitaji kujifunza kupitia vitu ambavyo anavifanya, basi unaweza ukamfollow, pia ukamtext pale akakujibu chochote kile unataka kujifunza, unataka kutengenezewa, atakujibu. Bwana, nilikuwa naye hapa Juliana, ambapo wajasiriamali wameweza kujikusanya nia na madhumuni kuonyesha kile ambacho wanacho, ili hata kama watu ambao wanapita hapa wanakuja na wao wapate kuthubutu kufanya. Mimi naitwa Raj Classic, behind the camera yuko Prix Mafoto. Endelea kutazama Stein TV. Asante.